Shikamoo wakubwa wangu na mjambo wadogo wangu, nikitumai nyote mu wazima tangu wiki iliyopita tulipokuwa pamoja. Ni wiki nyingine tunakutana kwenye kipindi chetu tunachokienzi cha Mkulima, tukiwa tayari kujifunza mbinu tofauti za kilimo na jinsi ya kufanya kilimo biashara. Kama ada, mie ni wako Frederick Mbadha. Karibu.
Hapa ni warsha ya wahandisi, napo huwa panafanywa kazi kadhaa wa kadhaa, ikiwepo kufunza wanagenzi na kutengeza vyombo vya chuma.
Mtambo huu ni mmoja ambao tumeutengeneza ili kuwasaidia wale ambao ni wakulima ambao wanafanya kazi ya kuzalisha mazao ambayo inahusika na matunda kama maembe, machungwa, zambarau na mengine ambayo yanafanana kama hayo.
Hii yote ni kwa sababu matunda yanayokuwa na uharibifu kwa wingi wakati yanapotoka shambani, na mara nyingine matunda huwa mengi kwa msimu mmoja, hivyo kuuzwa kwa fedha kidogo ama kuharibika kabla ya kumfikia mnunuzi.
Na saa zingine unakuwa na matunda mengi, hayo matunda yakiwa mengi yanakuwa na shida kuuza. Kwa hivyo badala ya kuuza tunaweza kuyatengeneza yakawa ya kuwekwa kwa muda mrefu, kwa sababu tukiifinya na ikue juisi yake tunaweza kuiweka kwa muda mrefu, tunaweza kuibadilisha kufanya kupata products zingine kutoka katika matunda hayo. Kwa mfano tukiwa na maembe tunaweza kuwa tunakula tu tunda la maembe, lakini tukifinya tupate hayo maji yake tunaweza kuchanganyisha sasa kwa urahisi kama kuliko vile ambavyo ingekuwa kama ingekuwa maembe peke yake. Jambo la pili, tunaweza kutengeneza bidhaa zingine. Kwa mfano, tunaweza kutengeneza jam, tunaweza kutengeneza ready to drink juice ambayo ni rahisi sana kwa watu wengi sana wamezoea hiyo na ni natural. Kwa hivyo kwa wale ambao wakulima ambao wanazalisha matunda kwa wingi kama kule sehemu nyingi za Eastern, Northeastern, kule pande ya Kilifi na Tana River, mtambo huu unaweza kuwasaidia sana katika vikundi kwa sababu uzalishaji wake ni wa juu kiasi.
Mtambo huu hutumia umeme ule wa kawaida wa nyumbani. Mota yake si kubwa sana, hivyo haitumii umeme mwingi.
Jambo la pili, tunaweza kubadilisha mota hii tukaweka engine ambayo inaweza kutumia aidha miali ya jua ama tuweze kutumia petroli kukimbiza mashine hii, kwa sababu haihitaji nguvu nyingi kama vile mashine zingine.
Kwa sababu imetengezwa kwa urahisi ili kusaidia wakulima, hali yake ya marekebisho ni rahisi pia. Nayo utaitumia kwa muda mrefu kabla ya kufikia kurekebishwa.
Kwa sababu imetengenezwa kwa urahisi na imetengenezwa ili kusaidia wakulima, pia hali yake ya marekebisho ni rahisi sana na inachukua muda mrefu kabla ifikie hapo. Kwa hivyo inaweza kupatia good return, inaweza kupata return kwa investment yake. Kwa hivyo hii mashine ni ya kutengeneza hapa, na tumeweza kushirikiana na vikundi kadhaa sana, vikundi za wamama na vijana eneo za Makueni. Tumeweza kupeleka zingine sehemu za Meru, zingine upande wa Machakos na zingine upande wa Tana River. Na kwa hivyo ni mashine ambayo tukiitumia tunaweza kutengeneza bidhaa ambazo zinaweza kukubalika.
Jambo la muhimu ni kwamba mashine hii imetengezwa na vyuma ambavyo vinakubaliwa kutengeza mitambo ya vyakula. Stainless na bronze hazipati uchafu sana wala uchafu wake haugandi kwa mtambo.
Na kwa hivyo kila wakati ambapo unatumia, kazi yako ni kuosha tu, inakuwa safi. Ukikaa muda mrefu inaweza kufanyiwa marekebisho, kwa sababu tutakuja tuiangalie, tuone kama kuna mahali imekulika, kuna mahali panahitaji kurekebishwa, lakini kwa nadra sana, sio kawaida kuvunjika.
Mitambo mingi kama ni ya kusaga nafaka ni nafaka tu, na iwapo ni matunda basi ni matunda pekee. Sivyo na mtambo huu unaweza kusaga vitu vingi.
Hii machine ama huu mtambo unaweza kutengeneza kutoka katika maembe, unaweza kutengeneza kutoka katika aloe vera ambazo tunatumia kutengeneza dawa, ama kupata products za beauty kama aloe vera. Unaweza kufinya sio tu matunda, pia unaweza kufinya hata mboga kama nyanya.
Mtambo huu unaweza kuubeba na kupeleka popote pale unapofanya kazi. Una uwezo wa kutoa lita 400 za mananasi ama maembe kwa lisali moja. Matunda yakitoka shambani huoshwa vizuri, kisha kazi huanza.
Baada ya kuoshwa na kutayarishwa, tunaanza kwa kuyaweka hapa. Tukiyaweka hapa, kule ndani kuna screw ambayo inazifinya. So hiyo screw ikishazifinya zinaingia katika chamber hii ambayo tunaita processing chamber. Inafinywa huko ndani, then juice yake inatokea hapa chini. Ukiangalia kuna juice inatokea huko chini, alafu zile mabaki zinakuja kutokea hapa.
Hii nayo ndiyo mota ambao hufanya mtambo huu kufanya kazi.
So inakuwa imelinganishwa kwa shaft, na hiyo shaft ni ya stainless steel. Stainless steel ndio acceptable food material kwa sababu haipati uchafu. It doesn't corrode, haipati kutu na pia sio rahisi ku oxidize.
Hii nayo kazi yake ni kusaga mazao ya ardhini kama vile mihogo, viazi mboga, viazi tamu na hata pia ndizi.
Mtambo huu tunautumia kusiaga na kazi yake ni ku increase surface area, kuongeza surface area ili ziweze kukauka kwa haraka. Na ukiangalia tukichukua mazao kama mihogo tukiziweka kwa siku moja ama mbili zinapata kuoxidize, zinakulwa na oxidation. So tukiprocess zinakuwa na bigger surface area. Sasa tunaweza kukausha kwa urahisi, na tukikausha zinakauka kwa muda mfupi. Kwa hivyo at lose nutrients zake, hatupotezi zile nutrients. Na mtambo huu unaweza kusiaga kilo kama 200 kwa saa moja. Kilo 200 ni, ukiangalia ni kiasi kikubwa cha zao. Ukiangalia na kwamba mazao kama ya sweet potatoes, mazao kama mihogo, mazao kama yams ama yams na arrowroots. Hapa kwetu kuna sehemu ambazo ziko na mazao haya kwa wingi.
Mtambo huu umeondoa shida ya kuhifadhi mazao, nao ni rahisi sana kuosha kwa sababu haina sehemu fiche.
Ukifungua huku, hii sehemu ambayo imefunguliwa visu, kuna mahali ambapo tunafungua, then hii wheel inatolewa, then unaweza kuosha vizuri. Ukimaliza kazi yako, then unaiacha, unawacha ukauke. Kwa hivyo ni rahisi sana kuosha mtambo huu ukiwa na maji moto kama kawaida ya mtambo ambao unatumika kwa vyakula. So ni rahisi kuosha, ni rahisi kuutunza, ni rahisi kuutumia, na pia unadumu muda mrefu kwa sababu umetengenezwa kutoka katika chuma, hatuna plastiki mahali. Kwa hivyo hatutarajii kuharibika siku moja, mbili, tatu, itakaa kwa muda mrefu.
Huu nao ni mtambo unaitwa Kiingereza 3 in 1, ikimaanisha una uwezo wa kufanya kazi mbalimbali aina tatu.
Hii ni mashine ambayo inaweza tumika wakati mtu anakuwa mkulima kusiaga na kutengeneza chakula yake aidha ikiwa ya ng'ombe, mbuzi, sungura na aina yote.
Unaweza pia kuutumia kusaga mifupa ambayo ni muhimu kwa wanyama na binadamu pia kwa kuongeza madini aina ya calcium mwilini.
Na hii ni mashine ambayo kwa lisali moja inaweza toa gunia kama mbili za mazao yako ambayo unaweza fanya.
Uzuri wa mtambo huu pia ni kwamba unaweza jiajiri na pia kuajiri vijana wengine wa kukusaidia kazi na hivyo yote kufaidika maishani.
Hii mashini iko na sehemu 4 ama 5. Sehemu ya kwanza ni ambayo ni ya kuwekea mazao ama hupa, ambayo hapa ndio unaweza kufeed. Kama ni majani unapitia hapa chini, kama ni vitu kama unga unga unasiaga hapa. Ndani yake kuna mpale vitu ya kusiaga, kuna ile inasiaga ama kukatakata. Iko na sehemu ya tatu ambayo ni inaitwa hopper. Hapa ndio unatolea mazao yako. Iko na kitu inaitwa the engine. Inaweza kuwa kama ni engine kama vile hii mnaona hapa, inatumia engine, hii ndio inaweza kudrive engine yako.
Ili kuzuia ukataji miti ili kupata makaa, kuna mtambo huu ambao hutengeza makaa kutoka kwa masalio ya kilimo halisi.
Wakati mkulima analima, kuna taka ambayo Huanga inapotea ama inatumika kama bolea. Hiyo taka tumeweza kutengeneza hii mashine ama mtambo ambaye unaweza weza kutengeneza makaa kutoka kwa hiyo taka na kuweza kutengeneza makaa. Makaa yenyewe ni makaa ambayo iko na uwezo wa kutumika kwa mashine kama boiler, zile zinatumika kukausha na kuchemsha maji. Pia makaa yenyewe tunaweza itumia kwa jiko zetu.
Hapa ndipo mahali ambapo taka hizo ama masalio ya kilimo hutiwa na kuchanganywa ili kupata makaa.
Ukishanganya hapa, mashine yenyewe inatumia stima. Na ndio iweze kufanya kazi rahisi, tumeweza kuweka kidude, kitu inaitwa kama gearbox, ambayo inafanya kazi ikuwe rahisi na usioweze kutumia stima mingi wakati unasukuma. Kwa hivyo ndani yake kuna kidude screw ambaye inaweza kusukuma na kufinya taka letu ili liweze kukua liko ni ngumu na liweze kufinyika na kutokea.
Hapo zamani tunda la makademia lilikuwa likilimwa kwa ajili ya familia na majirani tu. Hivi sasa tunda hilo linakuzwa kwa ajili ya biashara, hata kupelekwa nchi za nje.
Kuna kuwaga na ugumu wakati mkulima anapofika kutoa zao kwa shamba na kwenda kukogoa ndio aweze kuipeleka kwa soko. Kwa hivyo kama wana ujuzi wa engineering tumeweza kutengeneza mashine ambayo inaweza kutoa kama gunia zaidi ya 8 ya kukongoa gunia 8 za makadamia ambayo mkulima sana sana huanga wanatumia vijiti kugonga gonga kutoa na inakuwa ni ugumu.
Mtambo huu kuna wa kutumia umeme ama wa kuendeshwa na mkono, nazo zote mbili ni rahisi kabisa kuzitumia.
Hapa unapoona hapa ndio ya kuchukua na kuweka mazao yetu ndio iweze kukongolewa. Na mwisho huu hapa ndio baada ya wakati inazungushwa, tumetumia ujuzi wa screw ambayo inaweza kwenda ikizungusha na kukongoa mazao yetu ya makadamia mpaka mwisho unaweza kuipata hapa.
Tofauti ya mitambo hii miwili ni kwamba kazi ile ya mkono inafanywa kwa siku, ile ya umeme inafanywa kwa siku moja tu.
Kwa sababu kama hii ambayo inaweza fanya gunia 10 ni kumaanisha ile kazi mtu angefanya na siku 10 imeweza kufanywa na siku moja. Kwa hivyo hata labor inakuwa imeenda chini, na pia kama vile tunasema mashini yenyewe inaweza kusaidia kujiajiri na pia kufanya kazi. Kwa sababu kama tunavyoelewa na vile nimesema hapo mbeleni, zao la makadamia limekuwa kama zao la fedha na inatumika sana sana hapa kwetu.
Kwa sababu wao ni wakufunzi, mara nyingi huenda mkulima akahitaji kupelekewa ama kurekebishiwa mtambo nao wasipatikane, lakini si kila wakati.
Ili mazao yako yasiharibike na kupoteza ladha na madini, umeona chombo utakachokitumia. Sio lazima ukinunue peke yako, kwani huenda kikawa ghali kwa mtu binafsi. Unaweza ukajiunga kwa kikundi au wanakijiji, nanyi mkafaidi kwa zamu.